Nimemwona thabiti Yesu, Yesu yu thamani ahadi zake Yesu, Yesu, Yesu na mwamini, nimemwona thabiti Yesu, Yesu yu thamani ahadi zake kweli. Karibu Bwana wangu, Bwana wangu, siku zote, siku zote niwe karibu, karibu na wewe, karibu Mungu wangu, siku zote, siku zote niwe karibu, karibu na wewe, ni karibu zaidi. Ndiyo Bwana, tuko mahali hapa jioni ya leo, tumesogea katika madhabahu yako hii. Tunatamani Mungu tukukaribie, ni kwa sababu tu maisha yetu bila wewe sisi hatuwezi. Sisi hatuna uwezo wa kuishi peke yetu, e Bwana, hatuna uwezo wa kufanya peke yetu, hatuna uwezo wa kutenda peke yetu, e Bwana. Na ndio maana jioni ya leo tumekusanyika mahali hapa, tunahitaji Bwana useme pamoja nasi na ukatuhudumie na ukasikie maombi yetu, e Bwana. Jioni ya leo Mungu uliye hai, maombi yetu yafike kwako, zile dua zetu zifike kwako, e Bwana. Namna ambavyo Mungu tumekuja mahali hapa, tutazame katika mateso yetu, tutazame katika maumivu yetu, tutazame katika dhoruba zetu, e Mungu, tutazame katika vikwazo, Mungu tutazame namna yoyote tuliyoingia nayo katika madhabahu hii, Mungu tutazame, tutazame Bwana, mtazame mama huyu, mtazame baba huyu, mtazame kijana huyu Bwana Mungu, mtazame. Hii ni madhabahu yako, madhabahu yenye nguvu, madhabahu yenye uweza, madhabahu iliyoitwa kwa jina lako. Na mahali hapa Mungu upo wewe na nguvu zako na uwezo wako. E Mungu tuhudumie jioni ya leo, Mungu tuguse jioni ya leo, e Bwana tufungue jioni ya leo, e Bwana tubariki. Mungu tumekuja mahali hapa, tumekuja mahali hapa, maana wewe ndiye Mungu wetu. Twende kwa nani? Maana kwako kuna maneno ya uzima, maana kwako kuna maneno ya baraka, maana kwako kuna maneno ya faraja. Inawezekana tumeyasikia maneno mengi, lakini ndani yake hayana uzima, na mengine tulipoyasikia yakatuvunja moyo, na mengine tulipoyasikia yakatukatisha tamaa, na mengine tulipoyasikia yakaturudisha nyuma. Lakini jioni ya leo tunatamani kulisikia neno lako. Jioni ya leo tunatamani kuisikia sauti yako inayotutia moyo, inayotuvusha, inayotuinua, inayotubariki. Sauti yako ambayo itakayotugusa, sauti yako ambayo itakayotufungua, sauti yako ambayo itakayotuinua.
Leo e Bwana, kila aliyeingia mahali hapa, e Mungu ukamhudumie na ukamguse, kutana na haja ya moyo wake e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Twende kwa nani Bwana? Twende kwa nani Bwana isipokuwa mbele zako? Maana wewe una maneno ya uzima. Jioni ya leo tuko mahali hapa, nguvu zako Mungu zikashuke na useme pamoja nasi, ukatuguse, ukatuinue katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni kweli ahadi zako Mungu ni za kweli. Ulichokisema katika maisha yetu kitatimia. Haijalishi pale tunapopita, haijalishi yale ambayo tunakutana nayo, lakini ahadi zako Mungu ni za milele. Wewe ambaye ulisema utaendelea kusema, na ulilolisema litaendelea kudumu, hakuna anayeweza kufuta. Watu walifanya mambo mengi kwa Yusufu, kuzima ndoto za Yusufu, lakini hawakujua ya kwamba iliandikwa mbinguni ya kwamba Yusufu ni waziri mkuu. Kila uliyemwandikia hakuna mwanadamu anayeweza kufuta. E Bwana, kalamu yako iliyoandika ndio ni ndio milele. Hayupo anayeweza kuzuia, hayupo anayeweza kupinga. E Bwana, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Tuhudumie sasa, tuhudumie sasa na nguvu zako na uwezo wako e Bwana, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Tunaweza kukaa katika uwepo wa Bwana. Tunapozungumza kwa habari ya familia, tuweze kuona baraka za wazazi kwa watoto, baraka za wazazi kwa watoto. Lakini jambo la mwisho tutaangalia nafasi ya watoto ndani ya familia. Alafu baada ya hapo sasa tutaingia kwenye maombi. Lakini kukumbushe, kama jana haukuweza kuja kwenye kongamano hili, nafikiri baadaye majira ya usiku tutakuwa tumeweka lile somo ambalo jana tulijifunza. Ni somo zuri sana ambalo tulifundishwa mahali hapa na mtumishi wa Mungu, linalohusu mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza tulifundishwa vizuri. Kuna mzaliwa wa kwanza kimwili, kuna mzaliwa wa kwanza kiroho, na tukaambiwa mambo mengi sana. Kwa hiyo unaweza ukafuatilia kwenye zile channel zetu ambazo channel ya kwanza ni Rev. Elia Simba na channel ya pili ni Fellowship TV. Kwa hiyo naamini mpaka baadaye usiku somo hilo litakuwa tumeshalituma katika YouTube channel zetu hizo ambazo zinatumika katika kongamano hili. Sasa bila kupoteza muda, kichwa nimesema baraka za wazazi kwa watoto, na natamani tusome kile kitabu cha Mwanzo sura ya 27 kwa haraka haraka, mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 15. Lakini unaweza ukasoma sura nzima ukaweza kuelewa kile ambacho Mungu anasema pamoja nasi jioni ya leo. Neno la Mungu linasema, ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamwita Esau mwanaye mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akamwitikia, mimi hapa. Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba uchukue mata yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani, uniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu, namna ile niipendayo, ukaniletee, ili nile na roho yangu ikubariki kabla sijafa. Mstari wa 5. Na Rebeka akasikia Isaka aliposema na Esau mwanaye. Basi Esau akaenda nyikani amwindie mawindo, akayaleta. Rebeka akamwambia Yakobo mwanaye akisema, angalia, nimemsikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu, ili nile na kukubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu. Basi Mwanangu, sikiliza sauti yangu kama nitakavyokuagiza. Enenda sasa kundini ukanitwalie wanambuzi wawili walio wema, nami nitawafanya chakula kitamu kwa baba yako namna ile aipendayo. Kisha utampelekea baba yako apate kukula ili akubariki kabla ya kufa kwake. Mstari wa 11. Yakobo akamwambia Rebeka mamaye, Esau ndugu yangu ni mtu mwenye malaika na mimi ni mtu laini. Labda baba yangu atanipapasa nami nitakuwa machoni pake kama mdanganyifu, nami nitaleta juu yangu laana, wala si baraka. Mamaye akamwambia, laana yako na iwe juu yangu mwanangu, usikie sauti yangu tu, enenda ukaniletee wanambuzi. Akaenda akawatwaa akamletea mama yake. Mamaye akafanya chakula kitamu namna ile aipendayo babaye. Mstari wa 15. Kisha Rebeka akatwaa mavazi mazuri ya Esau mwanaye mkubwa aliyokuwa nayo nyumbani, akamvika Yakobo mwanaye mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mbele nitakuelezea neno hili ambalo tumelisoma. Miongoni mwa vitu ambavyo Mungu ameviweka kwa nguvu kubwa vya kuwavusha watoto, vya kuwavusha watu mbalimbali, ni baraka ambazo ameziachilia kwa kina baba. Na kwa bahati mbaya kina baba wengi hawajui ya kwamba wana hazina za baraka kwa watoto wao. Isaka ana baraka, na utaona Rebeka ndiye anayemwambia mtoto wake Yakobo afanye namna yote ili aweze kubarikiwa na Isaka. Swali langu la msingi, Rebeka ni mzazi. Kama Rebeka angekuwa na baraka ambayo ilihitajika kwenye maisha ya watoto wao kuweza kuipokea, kama Isaka alisema ya kwamba mimi ninataka kumbariki Esau, basi na yeye Rebeka angesema na mimi nitambariki Yakobo. Lakini si hivyo tu, kama Isaka atakufa, anaona ya kwamba mimi ninakufa, kulikuwa na tatizo gani? Angeweza kuondoka, si kwa sababu ana mke wake, mke wake si mzazi, basi na yeye angekuwa amekufa, mama angewabariki watoto wake. Ni kitu gani hapo? Baba ana baraka zake na mama ana baraka zake, vitu viwili tofauti. Na ndio maana kina mama mliopo hapa, msiwazuie watoto wenu kuwa na mahusiano mazuri na baba zao. Hata kama amekujeruhi, hata kama amekuumiza, hata kama tunapozungumza saa hii inawezekana mmeachana, hakikisha unatengeneza connection yoyote ya mtoto huyo kukutana na baba yake. Kwa nini? Kama mtoto huyu hatakutana na baba yake, kuna vitu huyu mtoto atavikosa kwenye maisha yake yote. Kuna maeneo huyu mtoto hatofika, kuna sehemu huyu mtoto hatokwenda. Kwa nini hatokwenda? Kwa sababu kuna vitu ambavyo baba ni lazima aweze kuviachilia kwa mtoto ili mtoto maisha yake yaendelee. Ndio maana baba wengi ambao wamesimama rohoni, angalia maisha ya watoto wao, kuna vitu vya tofauti sana, kwa sababu Mungu amewekeza kitu kikubwa sana kwa kina baba. Neno la baba analoliachilia kwa mtoto wake ni neno kubwa sana, na ndio maana ni hatari sana kumdharau baba, ni hatari sana kuto kumheshimu baba, kwa sababu ndani yake Mungu ameweka hazina kubwa ya baraka. Mimi najiuliza mara zote ninaposoma neno hili, Rebeka alikuwa ni mzazi wa Esau na Yakobo. Mimi nilitegemea baba kama anakufa asingekuwa na wasiwasi, kuna mtu ambaye amemwacha. Lakini Isaka alijua ya kwamba kama nikifa sijaachilia huu mbaraka, kuna vitu havitaenda, kuna vitu havitatokea. Kwa changamoto nyingi leo hii tunazozipitia ni kwa sababu kina baba wengi hawajasimama kwenye nafasi zao. Na mimi acha nizungumze, inawezekana kuna watu wengine watatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, Lakini acha nizungumze, kama kuna baba yoyote anajua kabisa mtoto fulani ni damu yake na amemwacha, amemtupa, apige hatua mapema kumkimbilia huyo mtoto. Kama ataendelea kumwacha hivyo hivyo, kuna vitu huyo mtoto havitatokea kwenye maisha yake. Atakuwa sawa, ataishi sawa, lakini kuna neno, kuna baraka ataikosa. Kuna vitu vingine havihitaji maombi, kuna vitu vingine vinahitaji neno la baraka kutoka kwa mzazi. Na mtoto anapolikosa hilo neno, maisha yake yote yatakuwa ni maisha ya mateso sana. Baba ana baraka na mama ana baraka zake. Ndio maana ikatokea unaishi na mwanaume amekuumiza, usiwarisishe sumu watoto wako, unawaharibu. Usiwaambie baba yenu ni mbaya, usiwaambie kuna hiki na hiki baba yenu aliwahi kunifanyia. Usitengeneze hiyo sumu, kwa sababu unachokitengeneza kinawavuruga maisha yao yote, na wanaweza wakamchukia baba yao. Na baba, kwa sababu kina baba wanapenda kuheshimiwa, wanapokosa ile heshima hawataachilia ile baraka. Ndio maana baba anaweza akakaa hivi tu akaona unamdharau akakuacha. Unaweza ukaona ni kitu cha kawaida, lakini kuna vitu kwako vinakosekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mama naye ana baraka zake. Kila mzazi ana sehemu kwenye maisha ya mtoto, na wote wanapokuwa eneo moja na wakapatana na wakaachilia maneno ya kumbariki mtoto, mtoto anafanikiwa na mtoto maisha yake yanakuwa mazuri. Leo hii tunaona watoto wengi sana, wengine hawajafika kwenye ndoto zao, ni kwa sababu kuna wazazi ambao hawajasimama kwenye position yao, hawajakaa vizuri. Na shetani ni mjanja sana. Leo ukiangalia ndoa nyingi zinavunjika, ni mpango mkakati, kwa sababu anajua hawa wazazi wakikaa pamoja kuna kitu cha kimungu kitakachozaliwa hapa. Anawafarakanisha, alafu kile kilichokuwa ndani yao kinakufa. Watoto wanaishi, wanalelewa, lakini kitu ambacho Mungu anategemewa kipate hawakipati kwenye maisha yao. Nataka nikwambie wewe kama mzazi una nafasi kubwa sana kwenye maisha yako, na una nafasi kubwa sana kwenye maisha ya mtoto wako. Na unajua mtoto atakiwa tumboni, kuna vitu mzazi unatakiwa utamke. Unatakiwa utamke, kwa sababu usipompa wajibu mtoto wako, dunia itampa wajibu wa kufanya. Yaani lazima utoe wajibu kwa mtoto wako. Ninakuita kwa jina fulani, ninakupa wajibu fulani. Inawezekana mwanangu, mimi ndoto nilizokuwa nazo sikuzitimiza, nilikuwa na malengo haya, ninakuomba utakapokuja ndoto hizi zitimize, haya malengo yatimize. Utashangaa mtoto anazaliwa, anapita kwenye njia za mafanikio za mzazi wake na anafanikiwa. Kwa nini? Kuna neno lilitamkwa. Lakini angalia maisha yetu. Ukiuliza hapa ni wangapi mtoto alipozaliwa, siku ya kwanza kumuona yule mtoto ulimpa wajibu katika ulimwengu? Ni wachache. Mimi nakumbuka sikuwepo wakati mke wangu amejifungua mtoto, na nilipewa taarifa kwamba nimepata mtoto fulani, na nilikuwa kwa bahati mbaya hiyo siku nilikuwa kwenye huduma sehemu fulani, lakini kwa dakika moja nikaacha nilichokuwa nakifanya, na niliwaomba watu radhi, nikamwambia tafadhali dakika moja, natamani kuomba ombi fulani. Na nikaomba nikasema, Mungu ninakushukuru kwa ajili ya huyu mtoto, na ninakupa wajibu wa kuwa mtu fulani na ubebe vitu fulani, na Mungu alichoweka ndani yako kiweze kutimia. Na siku nilipokutana naye nikamwambia, mwanangu, karibu katika huu ulimwengu, na nyota yako ikang'ae, usizuiliwe ndoto zako, asiwepo mtu wa kupunguzia mwendo kwenye maisha yako. Yale maneno uliyoyasema, usitegemee tu kwamba yule mtoto atakuwa hivi hivi. Kuna neno litatembea naye kwenye maisha yake. Hata kama kuna vitu vinaweza vikatokea kwenye maisha yake, anaweza akapita labda kwenye mahali pagumu, lakini lile neno lililosimama litamvusha. Kwa nini kuna watoto hawafiki kwenye mahali fulani, kwenye maeneo fulani?
Ni kwa sababu wazazi hawakuwapa wajibu. Leo unaona kuna watoto wamekuwa ni mashoga, ni wasagaji. Unaweza usifikiri ni kitu cha kawaida tu. Kuna mahali wazazi hawakusimama kwenye nafasi zao. Kwa nini? Kwa sababu siku ya kwanza mtoto anapozaliwa katika ulimwengu, usipompa wajibu, shetani anampa wajibu. Kwa hiyo unaweza ukaishi na mtoto miaka yote usijue ya kwamba kumbe alipozaliwa shetani aliachilia wajibu wa mtoto kuwa shoga, na wewe usijue. Ukasema mwanangu mbona anabadilika? Unaweza kusema labda shule zinambadilisha. Si kweli, kwa sababu kuna wengine wanasoma shule hiyo hiyo na wanamaliza vizuri. Lakini kwa nini? Kwa sababu kuna ulinzi waliowekewa. Mimi natamani jioni ya leo tusimame kwenye maombi, tumwambie Mungu ya kwamba kwanza tuwape watoto wetu wajibu na tukatae ule uharibifu ambao shetani ameupandikiza kwenye maisha ya watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa niliguswa sana kabla ya kuingia kwenye maombi kukueleza jambo hili. Kwa sababu muda wetu ni mchache, kwa haraka haraka nimalize kwa kusema kuna nafasi ya watoto kiroho ndani ya familia. Jana tuliona, kama ulisikiliza vizuri neno ambalo tulifundishwa hapa, tulifundishwa habari ya mzaliwa wa kwanza. Uliona nafasi ya mzaliwa wa kwanza ni mtu ambaye anasukuma mambo yaende, vitu vikikwama, yeye Mungu anamuinua aweze kusukuma hivyo vitu viendelee. Kwa hiyo kila mtoto kwenye maisha ndani ya familia ana nafasi yake. Mtoto wa kwanza ana nafasi yake, mtoto wa pili ana nafasi yake, mtoto wa tatu, hata uzae watoto 10, kila mmoja ana nafasi yake. Jambo la pili, kila mtoto ana kusudi lake. Hakuna mtoto ambaye hana kusudi. Ndio maana Yesu alizaliwa ili aukomboe ulimwengu. Kwa kila mtu ana purpose ya kuja katika hii dunia. Hakuna mtoto eti amekuja katika hii dunia bure, hapana. Kila mtoto amebeba kitu ambacho Mungu anatamani kupitia yeye ufalme wake uenezwe hapa duniani. Kuna vitu Mungu amewekeza ndani yake. Na ndio maana mtoto anapozaliwa usipompa wajibu, maana yake lile kusudi ambalo Mungu anatamani litokee halitatokea. Usipompa wajibu, shetani atatumia kile alichokuwa nacho kujenga ufalme wake. Ndio maana unaona kuna waimbaji wanaimba vizuri sana nyimbo za dunia. Lakini kama wale wangekamatwa vizuri walipozaliwa, wakapewa wajibu, wakaombewa, wangekuwa waimbaji wazuri sana wa nyimbo za dini. Lakini unaona wanaimba nyimbo za dunia. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali ambapo walipozaliwa dunia ikawakamata, walipozaliwa dunia ikawashikilia. Kwa jambo la pili, kila mtoto ana kusudi lake. Jambo la tatu, kila mtoto ana baraka zake. Na kuna maneno tunayasemaga lakini hatujui. Kuna watu wanasema kila mtoto ana baraka zake bwana. Wanasema ni kitu ambacho inawezekana wanasema tu kwa sababu jamii wamesikia ikiwa inasema. Lakini kila mtoto ana baraka ambazo Mungu amewekeza ili mzazi aweze kupokea baraka hizo kutoka kwa mtoto. Ndio maana mzazi anaweza akamhudumia mtoto akamsomesha, akafika mpaka chuo kikuu, akapata kazi, alafu yule mtoto akawa baraka kwa wazazi. Tunapoomba asikia maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu.
Mungu majira haya, na natamani ukatae kila uharibifu ambao shetani ameupandikiza kwa watoto wako. Inawezekana watoto wako wakawa salama, lakini ombea hata jamii ule uharibifu ambao watoto wamepandikiziwa, zile tabia mbaya, yale mambo maovu, yakatae, yakatae. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tumesogea Bwana majira haya katika madhabahu yako, nasi tunawasogeza watoto wetu ambao Bwana umetupa kibali cha kuwa nao katika maisha yetu. E Bwana, tunazikataa zile tabia mbaya ambazo adui inawezekana kuna zingine amezipandikiza kwa watoto wetu, na inawezekana tabia zingine zimepandikizwa kwa watoto ndani ya taifa letu. E Bwana, tunakataa hizo tabia mbaya kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu tunazikataa, tunazikataa katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Imeandikwa ya kwamba kila pando lisilopandwa na Baba yangu wa mbinguni nalo litang'olewa. E Bwana, tunang'oa hayo mapando, hayo mapando ya uharibifu. E Bwana, tunayang'oa kwa watoto ndani ya taifa hili, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunakataa, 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 tunakataa e Bwana, tunakataa e Bwana, tunawatoa kwenye hizo tabia, tunawatoa kwenye hayo maagano, tunawatoa kwenye hizo tabia e Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Endelea kuwatoa, endelea kuwatoa, endelea kuwatoa kwenye hizo tabia, endelea kuwatoa kwenye hizo tabia, endelea kuwatoa kwenye hizo tabia, tabia mbaya zozote. Mwambie Bwana ninawatoa, mwambie Bwana ninawatoa, mwambie Bwana ninawatoa kwenye kila tabia mbaya. Mwambie Bwana watoto wangu hawatakuwa hivi, watoto wangu hawatakuwa hivi. Hizi tabia ninazikataa. Usiposema, usiposema hizo tabia zitaendelea, maana wewe ni mzazi na una mamlaka, wewe ni kuhani wa familia yako. Mwambie Bwana ninazikataa, ninazikataa kwa mtoto wa kwanza zile tabia mbaya, ninazikataa kwa mtoto wa pili zile tabia mbaya, ninazikataa kwa watoto wangu wote zile tabia mbaya, ninazikataa. Kataa hizo tabia, maana tabia ni roho, zikatae katika jina la Yesu. Endelea kuzikataa.
Iende katika nyumba zetu, iende kwa familia zetu. Tunafuta, tunakataa mahali ambapo hatukuwasikiliza watoto wetu, mahali ambapo hatukusikiliza watoto wetu, shetani akawasikiliza. Tumesoma kwenye maandiko, Ahithofeli hakusikilizwa shauri lake, akaenda akajinyonga, akaenda akajinyonga. Hatukusikiliza watoto wetu, vitu vya kiroho vikafa, uchumi wao ukafa, mawazo yaliyokuwa nayo ya kimungu yakafa, kwa sababu hatukuwasikiliza.
Ndio, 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 ndio.
Tuko mbele za uso wako, tunaachilia neema yako Bwana.
Damu ipite, damu ipite hata kule nyumbani ambapo watoto wako wapo.
Maandiko yanasema watoto wako waisikie sauti yako,
Damu ipite, damu ipite, damu ipite, damu ipite.
watoto wetu wakaisikie sauti yako.
Hiyo damu ipite kwa watoto wako na iwatakase kabisa, iwakomboe, iwakomboe, iwakomboe. Ndio, ndio, ndio. Damu iwakomboe, damu iwakomboe, damu iwakomboe, damu iwakomboe, damu iwakomboe, damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite, damu ipite, damu ipite.
Matambiko yote ya kishetani, zao
Ndiyo, kwa wale watoto wako, damu ipite, zile tabia zote ambazo si za mapenzi ya Mungu zikaondoke ndani yao, zikaondoke ndani yao. Na tunasimama kama wazazi ndani ya taifa la Tanzania, tunakataa tabia mbaya, tunaukataa ushoga, tunakataa usagaji kwa jina la Yesu Kristo. E Mungu turehemu, e Bwana turehemu pale ambapo hatujasimama kwenye nafasi zetu. E Baba turehemu, e Baba turehemu, E Baba tuhurumie, taifa linaangamia e Baba, taifa linaangamia e Baba, taifa linaangamia e Baba. E Mungu turehemu, hatukusimama kwenye nafasi zetu. Tunaona watoto wengine wamekuwa mashoga, watoto wengine wamekuwa wasagaji. E Baba turehemu, turehemu. E Mungu tuhurumie. Inawezekana kanisa hatujasimama kama wazazi. E Bwana turehemu, e Bwana turehemu, e Bwana turehemu. Mungu turehemu taifa letu e Bwana, taifa letu e Bwana lirehemu, maana linaangamia e Bwana. Wale uliowaumba kwa mfano wako hawathamini hata upendo wako, na wengine e Bwana wamekwisha kujiingiza kwenye magano hayo. E Bwana turehemu, e Bwana turehemu. Tunakulilia wewe ndiye mkombozi wa taifa hili, tunakulilia e Bwana, wewe ndiye mkombozi. Wakomboe watoto wetu e Bwana, komboa vizazi vyetu e Bwana, komboa e Bwana vizazi vyetu Mungu ndani ya taifa hili e Bwana, vikomboe hivyo vizazi, vikomboe hivyo vizazi Mungu, komboa watoto wetu e Bwana, komboa watoto wetu ndani ya taifa hili e Bwana, wanaangamia e Bwana, wanaangamia e Mungu, taifa linapoteza nguvu kazi, kanisa linapoteza watu wako. E Bwana tusaidie, tusaidie Baba, tusaidie, tusaidie Mungu. E Yesu tusaidie, hatuna mahali pa kukimbilia ila kwenye madhabahu hii Mungu. E Mungu tunakuita, tunakuita e Bwana, tunakuita e Bwana, tunakuita e Bwana. Mungu tusaidie, e Bwana tusaidie, saidia watoto ndani ya taifa hili, saidia vijana e Bwana. Tunakuita e Tanzania, tunakuita Tanzania kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Sikia e Tanzania, tunakataa ushoga kwa watoto wetu, tunakataa usagaji kwa watoto wetu e Bwana, tunakataa kila tabia mbaya kwa watoto wetu. E Mungu tusaidie, e Mungu tusaidie, e Baba tusaidie. Twende kwa nani Mungu isipokuwa kwako? Tunakuita mahali hapa, litokee taifa letu, litokee taifa letu e Bwana, litokee Tanzania, litokee Tanzania, litokee Tanzania, litokee Tanzania, litokee tena Baba, litokee tena Baba, litokee tena Baba, itokee tena, itokee tena, itokee tena. Tunakuita e Baba, itokee tena, itokee tena, itokee tena e Bwana. Tunaita Tanzania na mipaka yake, tunaita Tanzania na watu wake e Baba, kwenye madhabahu yako hii e Baba, itokee Tanzania, itokee Tanzania. Watoto wetu ndani ya taifa hili e Bwana wanaangamia. Kesho yetu ndani ya Tanzania iko wapi Baba? Kesho yetu iko wapi e Baba? Vizazi vinapotea, vizazi vinaangamia, vizazi vinaangamia. E Mungu tukumbuke, e Baba tukumbuke, e Yesu tukumbuke, tukumbuke Baba, tukumbuke Baba, kumbuka taifa hili e Baba, kumbuka taifa hili, kumbuka Baba, kumbuka Baba, kumbuka Baba, kumbuka Tanzania yetu e Bwana.
Yesu ulisema, kataa, kumbuka, maana yake kumbuka, kata maana yake kumbuka, watoto wetu wakumbuke, mifupa mikavu katika nyumba zetu ikasogeleane, pumzi yako ikaingie kwa watoto wetu e Bwana.
Tukumbuke Baba, tukumbuke Baba, tukumbuke Baba, tukumbuke Baba, tukumbuke Baba, tukumbuke Baba.
Maandiko yanasema walio wa kwangu walijua sauti yangu. Ulimwengu siwape watoto wetu sauti, wakaisikia sauti yako. Roho shinda la katika robozi tunafuta kwa damu ya Yesu, tunafuta kwa damu ya Yesu kila sauti iliyowasemesha watoto wetu ambayo sio sauti ya
Damu ya Yesu kwenye yale maagano, itie damu ya Yesu kwenye yale maagano, itie damu ya Yesu. Kuna tabia zingine ni maagano, watoto waliingizwa kwenye maagano na yale maagano yakawa na zile tabia. Zikatae, zikatae hizo tabia kwa kulivunja agano. Ite damu ya Yesu, tunaita damu ya Yesu kwenye yale maagano, maagano yote ambayo watoto wetu waliingizwa kwa kujua au kutokujua. E Bwana, inawezekana maagano mengine tulihusika, tulienda kwa waganga wa kienyeji na kule tuliingia maagano, na yale maagano yakawafunga watoto wetu, na ndio maana leo tunashuhudia mambo mengi kwa watoto wetu, tabia mbaya kwa watoto wetu, tunashuhudia vitu ambavyo hatuvipendi kwa watoto wetu. Tunayavunja hayo maagano, tunavunja hayo maagano, tunaenda na damu ya Yesu, tunavunja hayo maagano, tunavunja hayo maagano, tunavunja hayo maagano, tunavunja hayo maagano kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila agano lolote lililofanyika, iwe ni baharini, iwe ni nchi kavu, iwe ni angani, tunavunja, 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 tunatoa, tunatoa, tunatoa ile connection kati ya hayo maagano na vizazi vyetu. Leo ni mwisho, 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 leo ni mwisho. Vunja, vunja, unapovunja kuna vitu vinatokea, unapovunja kuna vitu vinatokea kwa watoto wako, hata wale ambao wako kule nyumbani. Kuna namna ambavyo Bwana anatengeneza, kuna namna ambavyo Bwana anawabadilisha. Lile agano linapovunjika na tabia njema zinatokea, utashangaa watoto wako wanabadilika, maana kuna maagano unavunja. Endelea kuvunja, usinyamaze kimya, usinyamaze kimya, endelea kuvunja, endelea kuvunja kwa damu ya Yesu.
Ili kuharibu, walifanya maagano kwenye mitandao. Sisi hatujui kama wazazi, tunavunja, tunaharibu. Oposita kama wazazi tuna uchungu, mauti zimepanda madirishani. Mungu uokoae kwa moto, kaokoe watoto wetu. Uokoae kwa moto, kaokoe watoto wetu. Damu ya Yesu. Elia alisema ajibuye kwa moto, nasi tunasema ujibuye kwa moto. Watoto wetu, watoto wetu, wako wapi wanawake waombolezao kwa ajili ya watoto wao? Robo sita la pasiki. Yesu tunaomboleza kwa ajili ya watoto wetu. Yesu tunaomboleza kwa ajili ya vizazi vyetu.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Asante Mungu kwa ajili ya nguvu na uwezo wako. Ndiyo, asante kwa namna ambavyo umewakomboa watoto wetu e Bwana. Asante kwa jinsi ambavyo umewatoa kwenye zile tabia mbaya, na tunaomba taifa letu likawe na watoto ambao wana maadili mema kuanzia sasa. Wote wale ambao wanahusika kupandikiza tabia mbaya kwenye taifa hili Bwana, tunakuomba ukashughulike nao kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ndio, endelea kuomba, endelea kuomba. Wabariki watoto uliokuwa nao. Ombi la mwisho, wabariki watoto uliokuwa nao, wabariki watoto uliokuwa nao na wape wajibu. Inawezekana hukuwapa wajibu, lakini wape wajibu jioni ya leo. Na kama wako mahali hapo, unaweza ukawashika na ukawaombea tu, waombee, waombee. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunawabariki watoto wetu wa Bwana, wakawe baraka katika taifa hili, wakawe baraka ndani ya taifa hili na nje ya taifa hili Bwana. Tunawaita kwa majina yao, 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 na tunawabariki Bwana, tunawabariki Bwana, tunawabarikie Bwana. Zile baraka ulizoweka ndani yetu, tunawabariki watoto wetu, tunawabariki watoto wetu. Baraka hizo zikawainue, baraka hizo zikawasaidie, baraka hizo zikawakuze, baraka hizo e Bwana zikatimize ndoto zao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaachilia mbaraka, tunaachilia mbaraka wa kwanza kwa watoto wetu, tunaachilia mbaraka wa pili kwa watoto wetu, tunaachilia mbaraka wa tatu kwa watoto wetu, tunaachilia mbaraka wa nne kwa watoto wetu, tunaachilia mbaraka wa tano kwa watoto wetu, tunaachilia mbaraka wa sita kwa watoto wetu, tunaachilia mbaraka wa saba kwa watoto wetu e Bwana, wakabarikiwe na kubarikiwa, wakaongezeka na kuongezeka e Bwana. Baraka hizi saba ambazo tumeachilia ndani yao zikatimize ndoto zao, ndani yao Malengo yao ndani yao, zikatimize mipango yao e Bwana. Watoto wetu hawataingia kwenye maagano ya kipepo, baraka hizi zikawatenge nayo maagano e Bwana. Baraka hizi zikaachilia ulinzi kwa watoto wetu, baraka hizi e Bwana zikaachilia ulinzi kwa watoto wetu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baraka hizi e Bwana zikakuza vile ambavyo umeweka ndani yao kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, na wasizimishwe mienendo yao, wasizimishwe ndoto zao, wasipunguziwe mwendo wao e Bwana, wasipokuambia, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.